Na awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuifikisha siku hii ya leo. Leo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niwashukuru wadhamini wote ambao wameweza kutuunga mkono kwa kufanikisha shughuli yetu hii. Tunao wadhamini wengi wakiongozwa na Tanga Yetu ambaye ndio mdhamini mkuu, lakini vile vile tunaye Azania Bank, lakini vile vile tunao Tanga Uwasa, lakini vile vile tunao ISAM Security, lakini tunao Sol Petrol Station na wengine wengi ambao nadhani watakuwepo kwenye press release. Lakini nimetangulizana na watu wawili kushoto kwangu na kulia kwangu. Kulia kwangu ni Anti Sadaka, ni founder wa Tanga Women Gala, board member, sorry.
Board member.
Lakini kushoto kwangu yupo Madam Latifa Shehoza ambaye ndio founder wa Tanga Women Gala. Huu ni msimu wa 6 sasa wa maandalizi haya au wa sikukuu hii. Mimi hii huwa naita ni sikukuu ya Tanga Women Gala. Huu ni msimu wa 6 ambao leo hii ndio tumeuanza rasmi. Tuna siku 3 katika viwanja hivi, ambapo leo siku ya kwanza tulianza na semina ambayo iliwakusanya wajasiriamali kupata elimu na ujuzi jinsi gani ya kuendea kwenye tamasha letu la Tanga Women Gala. Lakini baada ya semina, kesho tutakuwa na tukio la ufunguzi rasmi ambalo litaanza saa 12 kamili asubuhi, na tukio hilo litaongozwa na mkuu wetu wa wilaya ya Tanga, ambapo yeye atatafanya ufunguzi kwa maana ya ufunguzi rasmi, lakini tutakuwa na tukio la kuendesha baskeli kwa maana ya kuashiria kwamba Tanga Women Gala imezinduliwa rasmi. Lakini baada ya hapo tutakuwa na maonyesho yetu, kwamba maonyesho yataanza rasmi saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3 za usiku kwa siku zote, kwa maana tarehe 29 na 30. Lakini tarehe 29 siku ya kesho, tunajua kama kaka yetu Mwamkinyo atakuwa anapigana, basi tukaona sisi kwa umoja wetu ambao tutakuwa hapa tutaweka screen live kwa ajili ya ili watu wasipate tabu ya kwenda na kurudi, ili tuweze kuona pambano lile hapa hapa. Lakini siku ya tarehe 30 tutaanza na jogging. Tumealika vilabu vyote vya jogging, lakini tumewaalika makundi mbalimbali kwa ajili ya kushiriki nasi katika kufanya mili yetu ile iwe katika ubora wake. Lakini kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3 tena usiku siku ya tarehe 30 tutaendelea na tamasha letu la Tanga Women Gala. Tunao wafanyabiashara takriban 100 ambao wamejiandikisha, zaidi ya 100 ambao wako hapa, wamekuja kwa ajili ya kuonyesha biashara zao na bidhaa zao, ikiwa huu sasa ni msimu wa 6. Baada ya kusema haya, ni wakaribishe waandishi wa habari ili tuweze kuwa pamoja siku ya leo, ambapo leo ni uzinduzi. Leo ina maana ni maandalizi ya uzinduzi wa kesho. Lakini siku ya leo mbali na semina, tumeandaa fashion show ya ambao utakuwa na Star Fashion, ambao fashion show hii itaanza mida hii ya saa 11 mpaka takriban saa 1. Hiyo itakuwa ndio ratiba yetu ya siku 3 mfululizo, kwa maana tarehe 28, 29 na 30. Baada ya kusema haya, mama yangu ataongea kwa dakika chache kwa sababu ameongea sana, lakini Madam Latifa naye ataongea. Baada ya hapo tutakaribisha kama kutakuwa na swali na jambo lolote. Karibuni.
Naitwa Anti Sadaka. Mimi ni mlezi wa Tanga Women Gala, ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya Tanga Women Gala. Kwa furaha tunaingia msimu wa 6, msimu ambao umetupa matokeo ya mbio ambazo tumeanza nazo. Leo wakati tukiwa tuko kwenye semina, tumekutana na wanawake mahiri ambao walianza safari na sisi.
Sasa hivi maisha yao yamebadilika kwa sababu moja kubwa, walibadilisha mitazamo ya maisha yao kwa kupitia Tanga Women Gala. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema hivi: mwanamke shika hatamu. Na mwenyekiti na founder wa Tanga Women Gala anasema hatamu inayotakiwa kushikwa na mwanamke ni mamlaka aliyonayo ndani yake, ikiwa na maana chochote anachokisimamia mwanamke, chochote ambacho mwanamke anaweka mawazo yake inapita. Na ndiyo sababu kibwagizo cha mwanamke shika hatamu tunasema mwanamke hashindwi. Kwao tunawakaribisha Wanatanga wote, wanawake kwa wanaume. Najua mnaweza mkaona haya mambo ni ya wanawake tu, lakini unapomsapoti mwenzako, unakuja hapa, unajua kuna fursa gani. Kwao tunawakaribisha wote, watoto wa kike na wa kiume, vijana wanawake na wanaume, na wote karibuni sana. Asanteni.
Tunaye Madam Latifa, founder wa Tanga Women Gala, naye atapata toa neno ili tuendelee na ratiba.
Habari za jioni. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri mengi yameshasemwa. Mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, kama founder wa Tanga Women's Gala, lakini pia founder wa Stara Fashion Week. Tunauendea msimu wa 6 kwenye Tanga Women Gala, lakini tunauendea msimu wa 9 wa Stara Fashion Week. Naweza kuyazungumzia yote kwa pamoja kwa sababu ni majukwaa mawili ambayo yamekuwa yakifanya kazi kwa pamoja. Stara Fashion Week ni jukwaa la wabunifu wa mavazi, lakini tumeliita Stara Fashion Week kwa perception ya ukizungumzia stara ni kustiri. Na mwanzo tulivyoanza stara hii tulikuwa tumeimaanisha kwamba tunaenda kustiri, tunaenda kumstiri mwanamke kuanzia kwenye ndoto ya ubunifu, lakini tunaenda kustiri tunasema mkoba wake, kwa maana kipato, kwa sababu kwa kupitia huko ni sehemu pia ya chanzo cha kipato katika familia. Sisi tunajua wanawake wengi ndio ambao wana affiliate sana na masuala ya fashion, na mwanamke ndio ambaye anapenda fashion, anaweza kubuni na kufanyaje, lakini katika kuisaidia serikali katika changamoto ya ajira, wako ambao wanaweza kukosa namna ya kuenda kwenye utaratibu wa kimasomo na kuishi ndoto zao, lakini tunachokiamini huko upande mwingine wa kawaida tu ambao kuna ubunifu wa mavazi, kuna tasnia ya usanii wa uchoraji na vitu vingine, lakini sisi tukachukua kipengele cha ubunifu wa mavazi tukiona kwanza kinaweza kuwa chanzo cha kipato, lakini pia inaweza kuwa sehemu ya ajira, kujiajiri binafsi, lakini pia inaenda kulinda utamaduni, kwa sababu tukizungumzia Stara Fashion Week ni jukwaa pekee la kwanza Tanzania ambalo limekuwa na mahadhi tofauti. Hatupo kwenye kutembea na taratibu na tamaduni za wengine kama ambavyo imezoeleka. Utaratibu wetu sisi kwamba nguo ni ya stara, kwa maana ambayo inamstiri mwanamke, imstiri mwanaume, iendane na maadili, lakini kikubwa ni katika kuendelea kutunza utamaduni, na kwanza itatulindia ajira zetu, kwa sababu ukimzungumzia mbunifu unamzungumzia Fundi Juma. Fundi Juma akibuni dada huyu, akibuni kaka huyu, anambunia ndugu yake, familia yake, ndugu zake. Kwa hiyo ni ajira ambayo tunaitengeneza, lakini tunaenda kulinda utamaduni na ustaarabu wetu. Kwa hiyo Stara Fashion Week tunaenda msimu wa 9, na tumekuwa tukifanya kwingine, lakini tukaona ipo haja sasa ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo tumeivuta na tukaiunganisha na jukwaa la Tanga Women Gala, kwa sababu Tanga Women Gala maono yake ni yale yale ya kuenda kustiri, ya kuenda kujua mamlaka ya mwanamke, nini anatakiwa kufanya. Miongoni mwa kazi ambazo tunazishajiisha watu waangalie Kwenye Tanga Women Gala tulidili sana na mapishi, lakini tukija kwenye mavazi na maana Stara Fashion Week wanachukua nafasi. Kwa hiyo katika mwongo huu wa 9 wa Stara Fashion Week kutakuwa na onyesho la mavazi litafanyika kesho. Leo wanafanya ni rehearsal. Kwa hiyo ni kesho saa 10 mpaka saa 12, saa 1. Wabunifu tuliokusanya tunao ambao tulianza nao misimu iliyopita, wamesafiri kutoka mbali kuja, lakini tunao wa Tanga. Na way forward ya hii ni kwamba sasa hivi tunaenda kurasmisha kufanya kwa Tanga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yani tuseme ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika tuseme, na aidha kama kinafanyika lakini sio katika malengo. Tunaenda kurasmisha kuifanya Tanga kwa ukubwa, lakini kuinua ndoto za wabunifu wote na kuleta thamani ya kile wanachokifanya. Hatutaki mafundi Juma, tunataka watu ambao watafanya kazi waweze kujibrand, waweze kuwa na kipato chenye thamani na waweze kujivunia kazi ambao wanafanya. Upande wa Tanga Women Gala, msimu wetu wa 6, Mama Shika Hatamu, mwanamke ashindwi, tuna kitu zingatia. Tunakuja na mkaja, mkaja wa mama. Tukizungumzia mkaja kwa upande wa Tanga, tunajua ni ule mama anapewa kipindi anamwozesha aidha hasa binti yake, lakini anapewa kwa maana ya kupongezwa na kupewa salamu za kwamba alichokifanya ni kizuri. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi, kwa leo asubuhi tulianza kuwapa mkaja wa wajasiriamali. Mkaja tulio hapa ni ishara ya kuambia waende wakapambane, ni salamu za kuambia wanachokifanya kiko sawa, na itampa kumbukumbu na tafakuri ya kumpa bidii ya kwenda kuongeza ubunifu wa kile anachokifanya, akakiongezea thamani, akakipambanie, lakini kiwe chenye thamani, kwa maana biashara irasimishwe, awe ana malengo, lakini na awe na maono ya kile anachokifanya, kwamba kimtoe sehemu moja kimpeleke sehemu nyingine. Tulikuwa na Azania na tumewekeana tunasema target kwa tarehe 28 mwezi wa 9. Kuna target tumeziweka mpaka tarehe 28 mwezi wa 9 mwakani. Kuna mahala tunataka kuona wale leo walioko hapa watakuwa wamefika. Kwa hiyo sisi kazi yetu itakuwa ni kupiga jaramba, kuona kwamba hizi siku 360 kile walichoshibishwa wameenda kukifanyia kazi. Na maana yetu ya kuwapa hata ule mkaja kwa maana ya kanga, sisi tunajua itampa kumbukumbu. Mwanamke ni mvaaji, kanga ni nguo ya thamani. Kanga ndio ya kwanza mtoto akizaliwa. Yaani kama hamjawahi kufikiri, kanga ndio nguo ya kwanza mtoto anapozaliwa, na kanga ndio ya mwisho kwa binadamu ambaye anatangulia mbele ya haki. Mara nyingi sana ikitokea ajali, ikitokea chochote kile, hata mahospitalini, kama likikosekana shuka, basi kanga inastiri. Lakini kwa binti ambaye anapevuka pia, sisi tunajua wakati unakuwa, cha kwanza kabisa kupewa ili kukustiri, na tulivyofunzwa sisi, usitoke bila upande wa kanga kwenye mkoba, kwa maana ni nguo ambayo inaweza kukustiri kwa hali zote. Sasa tumeipa thamani na tunairudishia thamani yake. Kwa hiyo tumekuja kuitetea, kwa maana tunawapa wajasiriamali tukijua ni wapambanaji, lakini mkaja ule utaenda kuwakumbusha yale ambayo tume brimstone pale ndani. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba baada ya huu mwaka tutakuja na kitu kingine cha ziada. Tukija kwenye msimu wa 7, tuna imani watu watakuwa angalau kuna sehemu wametoka, kuna malengo tumewekeana, na sote tutakuwa mashahidi wa kuyashuhudia kwamba tumefika wapi, tulitoka wapi, ili tuweze kuelekea mbele. Kwa hiyo mimi kwa binafsi, kwa upande wangu ni hayo, lakini tukisema mama shika hatamu, mwanamke ashindwi.
Mama shika hatamu, mwanamke ashindwi ndio slogan ya mwaka huu.
Na msisahau kanga yetu imeandikwa ala kumbe. Umesahau kuitaje? Hii kanga ni maarufu sana ala kumbe. Kama hujawahi kutumwa hii nyumbani, basi ujue mambo yajawa. Basi waandishi wa habari karibuni, kama kuna mtu ana swali anataka kuelewa zaidi kuhusiana na hili ili tuende tukatamatishe, maana tulisema ni kikao kifupi mno, tumekuwa na mchakato mrefu tokea asubuhi. Karibuni kwa ajili ya maswali. Tuanze.
Asante.
Karibu, karibu.
Kumekuwepo na mivumo ya kwamba wanaokuja huku kwamba ni Waarabu, Wahindi. Sasa ili tunaliwekaje pengine Wanatanga na walioko nje ya Tanga waweze kufahamu zaidi kwamba uweze kufunga safari ya kuja huku?
Baadhi ya mivumo ambayo imekuwepo kwamba wanaokuja huku wengi wao ni Wahindi ama ni Waarabu.
Utajibu? Sawa.
Haya, atajibu wapi hilo swali? Anti, karibu.
Kama ulivyosema, watu wanaongea na kila mtu anasema vile anavyojisikia. Hata nyie waandishi wa habari tukiwatuma sasa hivi mzunguke, hili ni jukwaa peke yake. Naomba nirudie tena, hili ni jukwaa peke yake ambalo halibagui. Ukiingia hapa, wenye mabanda ni Waswahili, Wadigo, Wasambaa, wote wako hapa. Hao Wahindi, Waarabu wote pia ni Wadigo na Wasambaa, ni hiyo rangi tu. Kwa hiyo kwa yule anayehisi hili sio jukwaa lake, mi sasa hivi nawapa changamoto, nawatia mshike mshike, njoo uhakikishe wewe mwenyewe. Ni jukwaa la wote na ni jukwaa peke yake, naweza kusema kwa ukanda huu wa Pwani, hata mikoa mingine, ambalo utakuta ethnic groups zote ndani ya huo mkoa wapo. Kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna Wazungu hapa, kuna Waswahili, lakini wote tunawaangalia kama Wasambaa, Wadigo na Wasegeju.
Asante sana.
Naomba niongezee hapo.
Anti, unalijazia eh?
Anaongezea.
Ukizungumzia perception ya Uarabu na Uhindi, nafikiri ni makosa kwa sababu Muhindi havai kanga. Leo tumetoa kanga, tunaenda kula uono na miogo kwenye ladha ya Tanga. Yaani kwa hiyo maana yake ni kwamba sote Uhindi ni asili ya mtu, Uarabu ni asili, lakini sisi ni Watanzania, sisi ni watu wa pwani. Kwa hiyo hivi tunavyovienzi ni ustaarabu tu wa pwani, kwa sababu hata Msambaa ambaye ni mimi, huu mswele ninaujulia hapa Tanga, lakini Sambani kule hakuna kamba hayupo, hakuna pweza, hakuna samaki wa maji ya chumvi. Kwa hiyo mimi ni Msambaa, lakini pweza na hivyo vingine nimevikuta hapa. Kwa hiyo hilo tuseme ni asili ya pwani na ni wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kufika hapa. Kwa hiyo kama ni mvumo, na hisi pia utakuwa ni wa asilimia ndogo sana.
Asante, nafikiri imejaziwa. Karibu Mudi, nyosha mapema. Maarifa Radio, karibu.
Asante, mimi naitwa Shafii na toka Radio Maarifa. Maswali yangu ni matatu. Swali la kwanza nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na Tanga Test, lakini madam hapo ameeleza. Lakini swali la pili ni tunatamani kusikia mafanikio, ni msimu wa 6. Tunatamani kusikia mafanikio yakoje tangu mmeanza mpaka sasa. Hilo mtatueleza kidogo, lakini moja kati ya changamoto kubwa kwenye upande huu wa wanawake ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Tanga Women Gala mmefikiria juu ya kuwezesha wanawake kiuchumi, kwa sababu hizo intervention wanafanyiwa sana, taasisi zipo nyingi wanapata hizo elimu, lakini je, mmefikiri juu ya wanawake kiuchumi?
Founder, swali lako moja kwa moja.
Yeah.
Karibu.
Labda nijibu moja kwa moja. Tanga Tasteful ambayo umeiweka kwa Kiingereza tunaita ladha ya Tanga. Ndio hii ambayo tunaenda nayo. Menu zetu tumezitembeza, mmeziona, zimesheheni na zinajieleza. Ni ladha ya Tanga ambao ni ustaarabu wa chakula cha Tanga. Cha kwanza. Cha pili, mafanikio. Tumekuwa tukienda na slogan. Hizi kauli mbiu tumethibiti kuona zina mafanikio, zinaleta hamasa na zinatija na zimeleta manufaa. Tumetoka kwenye msimu wa fursa lukuki, tumeshuhudia fursa zimefikiwa. Kwa kipindi cha mwaka jana wa fursa lukuki ni zaidi ya biashara 15. Sisi wenyewe kwa nafasi yetu hii ya kawaida tumesaidia kuzizindua hizo fursa ambazo zimefikiwa kwa maana ya biashara. Watu wamerasimisha biashara, watu wamefungua maduka, watu wamekuwa na confidence ya kuendelea na kufanya kile wanachokifanya. Kwa hiyo fursa zimefikiwa. Na uwezeshwaji ndio kama huu ambao leo tumekuwa na Azania, kwa sababu binafsi kibinadamu tulichukua nafasi ya kufanya kuwasiliana na wajasiriamali wadogo kwa kuwamenta kwa namna ya lugha ambazo sisi tunaweza kuelewana. Akija benka akikaa na mjasiriamali, kuna lugha ambayo yeye anaifikisha, lakini mjasiriamali haelewi na haimsaidii kufikia malengo.
Lakini kwa sababu na sisi tumetoka kwenye ujasiriamali, tumeona kuna lugha ambazo zinafikika, kwa sababu tukizungumzia accounts, kuna akaunti nyingi sana ambazo zinambeba mwanamke. Kuna mwanamke hodari, kuna sijui kuna akaunti nyingi ambazo zimemlenga mwanamke, lakini hazina statement ya moja kwa moja huyu mwanamke hodari ajione kwamba ni hodari, kwa sababu bado hajaelewa au haamini. Anachokiamini ni mfumo wa kukopeshwa na kwenda kumisuse ule mkopo. Akisha ukosea adabu huo mkopo, kama anavyosema ni sadaka, basi unakuja kumstress, ataishia kwenye kausha damu. Kwa hiyo tulichokiona sasa hivi ni kutafuta namna nzuri ya kumwezesha mwanamke asave ili awekeze. Leo hapo tumekuja na kampeni ya kufungua akaunti ambayo ni zero, yani anafunguliwa akaunti akiwa hana hata shilingi 10, lakini akaunti ile aiwekee malengo yeye na mikakati ambayo sisi tunasaidia kuisukuma huku huku chini kwenye jamii, aende akasave ndani ya siku 365 68. Baada ya hapo ndio aende awekeze, ajue kile alichokiweka kinaenda kufanya nini, na kwa maana ya kwamba benki ipo kufuatilia. Tumeambiwa tunataka kutrack kila aliyefungua anaendaje, anaendeleaje, amefikia wapi, lakini ikifika ile siku tutakayokutana, wao ndo watupe taarifa kwamba hawa wanawake, hawa watu ambao mmewaleta leo kuwaonyesha namna ya kufungua account, kuwaeleza namna ya kusave, wameachieve vipi, na tusaidiane kushauri kwamba sasa kuanzia pale tunaenda vipi. Tunaamini mafanikio ni mchakato. Kuna hatua tumetoka, kuna hatua tupo, lakini bado tuna malengo ya kuyafikia.
Sawa, maswali mawili ya mwisho. Karibu.
Mimi swali langu la kwanza kabisa nitakwenda kwa anti. Nataka nifahamu tangu amekuwa mlezi wa Tanga Women Gala, anajivunia nini? Kwa nini amekuwa? Inahusu swala la ushiriki wa wanawake. Unajua kuna wanawake wengi sana wanajishughulisha na shughuli za ujasiriamali na wanahitaji kupata fursa kama hii kujionyesha na wao kwa kile wanachokifanya. Tanga Women Gala huu ni msimu wa 6. Mnajipanga vipi kuhakikisha sasa hata wale ambao wanahitaji kushiriki lakini hawapati hizo nafasi mkawafikia?
Sawa, itajibiwa moja na Anti Sadaka, jingine litajibiwa na mkurugenzi wa Five Brothers ama founder mwenyewe. Anti, karibu, jibu la kwako.
Mimi la kwangu nimeulizwa najivuniaje kuwa mlezi?
Unajivuniaje kuwa mlezi?
Kwa kweli kama nikisema kutoka rohoni kwa Mwenyezi Mungu, nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana kuwa mlezi wa Tanga Women Gala. Kwa nini nasema hivyo? Kwa miaka 6 mimi mwenyewe kwanza nimejifunza kutoka kwa wanawake ambao walikuwa waoga hata kutoka nyumbani kwao, lakini sasa hivi ndio vinara wa maendeleo. Manake ni kwamba wameweza kuangalia hali ilivyo, wamebadilisha mitazamo yao. Manake tunaambiana hapo ulipo ni pazuri, ndiyo, hapo ulipo ni pabaya, wewe mwenyewe unajibu. Ukishaona ulipo hapakufai, badilisha mitazamo. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo naliangalia kisaikolojia zaidi, wamekuwa na nguvu ya kubadilisha mitazamo. Mwanamke aliyekuwa muoga ametoka, amesimama, ameshikana na wanawake wengine, amejifunza, wamekuwa wepesi kufata fursa. Kwa mfano, namwangalia mwanangu Nafisa. Nafisa tangu ni waaibu hata kusalimia, lakini sasa hivi anaendesha biashara kubwa ambayo hata anashona na nguo uniform za watu wengine. Ninaye mwanangu mwingine wa ice cream, yeye kuja kwenye maonyesho kwa mara ya kwanza ilibidi Latifa na Asma waende kuomba ruhusa kwao kwa mume wake ili aje, lakini baada ya kuja hapa amedhihirisha anaweza na amefungua ice cream parlor. Kwa hiyo wacha hivi huo upande wa mali, lakini nafurahi kwamba wanawake wa Tanga wanaoshiriki Women Gala wamejenga uthubutu wa kuchangamkia fursa, lakini wao wenyewe kwa kujitambua wameweza kuwa walezi wazuri. Manake ndani ya Stara na ndani ya Women Gala sio tunafanya tu biashara, tunaongea mambo muhimu.
Ulezi wa familia, mambo ya tunafundishana mambo ya uchumi, vitu vingi. Kwa hiyo mimi nikisema najivunia, sitasimumunyi hata maneno, kwa sifa kabisa nasimama kifua mbele. Najivunia mabadiliko ya mitazamo, the mindset change niliyoiona kwa wanawake walioingia Women Gala.
Sawa, swali limejibiwa ipasavyo. Swali namba 2, mkakati wa kuwashirikisha makundi mengine ambayo aidha yamekuwa na uhitaji lakini yamekuwa akikosa nafasi. Karibu Paul.
Tulishalifanya nyuma, lakini tukaliongezea nguvu zaidi kwenye msimu wa fursa lukuki. Tulichukua jitihada ya kusaidiwa na Five Brothers Media kuwafikia wajasiriamali wadogo ambao hawana taarifa sahihi kuhusu ujasiriamali, kuhusu uwekezaji, kuhusu taasisi za fedha, kuhusu chochote kile kinachohusu ujasiriamali. Na ndio hao ambao tumekuwa tukiwamenta personal kabisa. Tunaenda kirafiki kwa kwenda sehemu zao za uzalishaji na kujaribu kuwashauri, lakini na kuwa connect na taasisi ambazo tumeona zinaweza kuwasaidia. Tunalo banda la wamama wanaitwa Mama Wawili, ambao ndio msimu tumepanda nao wa fursa lukuki. Wanatengeneza tambi, nafikiri vitafunwa tafunwa. Tuliwafikia kwa kuwaona tu kwamba umepita, umemspot, unamfuatilia. Tumejaribu kukaa nao na kuwafunza ndani ya miezi kadhaa, ndani ya mwaka. Leo hii wako kwenye maonyesho pale. Wamethubutu kuweza kukaa, lakini ndio katika hilo kundi ambalo inawezekana katika ile mivumo kwamba kuna watu fulani, lakini wao leo wamethubutu kukaa pale. Ni wao leo ambao wanaweza kutembelea wajasiriamali wenzao wakawauzia bidhaa ambayo wanayo. Kwa hiyo swala la kuwafikia tunafanya kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anatuwezesha. Tunawafikia na tunakuwa ni marafiki na tunaelewana, kwa sababu lugha ni nyepesi, si ya kisheria, sio ya kibenki, sio ya kinini. Kwa hiyo tunaelewana na tunawaongoza na mafanikio tumeyaona. Na uwezeshwaji, niseme kingine, uwezeshaji wa mwanamke wa kwanza ni ruhusa kutoka nyumbani ya kufanya kile anachokifanya na kutimiza ndoto yake. Huo ndio uwezeshwaji wa kwanza kabisa, kabla hajapewa pesa. Akishapata ruhusa, akikutana na taarifa sahihi, basi ameshawezeshwa.
Labda kwa kumalizia tu, wito wako sasa ni upi kwa wakazi wa Tanga na sio kwa wakazi wa Tanga, lakini pia mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba hata waliokuwa nje ya Tanga na wao wanakuja kushiriki, kwa sababu ni fursa pana hii?
Wito bado ni kuzichangamkia fursa, fursa bado zipo, na tunasema mpaka chenchi inabaki, na tukichelewa bado zitaendelea kwenda kwa wageni. Leo hii tuna wageni wengi sana hapa. Kwenye upande wa Stara Fashion Week tuna designers wamekuwa ni wengi waliotoka mbali kuliko tulionao Tanga, lakini tukasema kwa sababu ndio tunaanza, ni nafasi nzuri ya hawa wengine kujifunza kwa wenzao. Hicho cha kwanza. Lakini upande wa Tanga Women Gala tulikuwa na wajasiriamali wa Tanga, lakini kwa sababu wamefanya vizuri, leo hii tunao wajasiriamali wa Mbeya wako hapa, tunao wajasiriamali waliotoka Morogoro, tunao wajasiriamali waliotoka Dar es Salaam, tunao yani mikoa tofauti. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunakuwa na mafanikio yanafikiwa. Kwa hiyo bado rai ni kuendelea kujifunza. Mafanikio ni mchakato, si kwao wajasiriamali, but na sisi pia inatupa tafakuri ya kujifunza zaidi, kwa sababu kama leo nilihendo wajasiriamali 20 tukaweza kuwawezesha, tukaja labda 50, mpaka leo tumefikia kuwa na 100. Ni wazi kwamba na sisi kuna challenge inakuja mbele yetu ya kuendelea kuona ni namna gani kabisa hii safari tunaenda pamoja na hakuna mtu anaachwa nyuma.
Haya, asante. Tumpigieni makofi founder na timu nzima ambayo imekaa mbele. Wamejibu maswali haya kiweledi sana. Tulisema ni kikao kifupi, hatutakiwe kirefu, lakini tuwaalike tena zaidi na zaidi. Kesho kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa na hiyo runway ya Stara. Tutashuhudia collection 8 kutoka kwa madesigner 7. Madesigner wawili ama watatu kama sikosei wanatoka Tanga na wengine wanatoka Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari Katoe wito ili watu waweze kuja kushuhudia hiyo collection hizo 8 kwenye jukwaa la Stara, jukwaa ambalo linatuonyesha ubunifu wa mavazi yaliyobeba stara ndani yake. Kesho kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Karibuni sana, na kesho tutakuwa na uzinduzi kama ambavyo mmeambiwa, lakini
Baskeli
Baiskeli.
asubuhi kutakuwa na kuendesha baskeli.
Baiskeli
Baskeli zitaendeshwa na wanawake na wao
na
na
watakuwa
wanaume pia.
wanaume pia.
na wanaume pia, Wao ndio watakuwa wameshika hatamu kama ambavyo kauli mbiu inasema, mama shika hatamu, mwanamke ashindwi. Zingatia, kitu chenyewe kinapatikana kesho.
Tuna kitu.
Karibuni sana. Asanteni.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.